Na wadau kwa kushirikiana na taasisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya wanawake. Na leo mkutano huu ambao utahitimishwa kesho tarehe 11 unaadhimisha siku ya kimataifa ya wasichana duniani, na Tanzania ni nchi mwanachama ambayo itaadhimisha, na kilele chetu tarehe 11 kesho tutafanya. Sasa hapa wamekuja na ishu zao mbili. Ishu moja ni kuhusu sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inayosema kwamba mtoto anaweza akaolewa kwenye miaka 14 na akiwa mvulana miaka 15 kwa ridhaa ya mzazi. Lakini wanahoji sasa, mbona tena kuna sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inasema mtu yote chini ya miaka 18 ni mtoto? Wanataka majibu kwa sababu wanaona wao watoto wengi wa kike wanaishia njiani, hata kama hawajaridhia wanalazimishwa kuozwa. Wametoa mifano ya madhila mengi wanayopata hawa watoto. Wametoa mifano ya watoto waliolazimishwa kuolewa na watu wakubwa kuliko umri wao, tena wakiwa wameathirika na magonjwa, wameishia kupata magonjwa, wameishia kushindwa kuzaa, wameishia wengine kufariki na elimu hawana. Kwa hiyo wana hoja hizo ambazo wanataka serikali iseme. Sasa niseme kwa ufupi, tayari serikali kupitia wizara za kisekta imeanza kufanyia mapitio ya ile sheria ya ndoa pamoja na sheria zingine ambazo zinajichanganya hapo. Kwa hiyo sitaki kusema mwisho ni nini, ni kwamba maoni yameshaanza kuchukuliwa. Mikoa kadhaa imeshatoa maoni na timu inaendelea kukusanya maoni ya wananchi. Jambo kama hili tukiliamua, tuliamue kama taifa, pasitokee tena mtu mwingine anaanza kuhoji, kwa sababu huenda hata hiyo iliyotengenezwa huko nyuma kulikuwa na sababu za msingi, lakini labda zimepitwa na wakati. Kwa hiyo maoni yanakusanywa ili ule utaratibu wa kufanya mapitio basi uende kama ambavyo hiyo kamati inayofanya hiyo kazi kupitia Wizara ya Katiba na Sheria imeshauri kitu gani ndani. Lakini hili la taulo za kike nalo limeibuka kuwa tatizo linalokwamisha wasichana kwenda kupata masomo yao, maana wanasema bei imekuwa ghali. Msichana anaweza kukosa masomo siku 3 au 5 kwa mwezi, kitu ambacho ni kikubwa sana, hawezi kufaulu. Hili nimelipokea kwa sababu masuala yote ya tozo yako chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Mimi kama balozi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ikiwepo ya Watoto, sasa naliwasilisha ili serikali kama serikali ikalitazame na kutoa maelekezo yake. Ya serikali ikamilike mapema kama tulivyosema bungeni kwamba kamati mbalimbali, maana mpaka iende bungeni ikapitishwe, kuna kamati za kudumu za bunge zinazosimamia haya masuala. Na kama unavyojua bunge la Novemba linakuja. Kwa hiyo Wizara ya Katiba na Sheria inaendelea na uratibu wake. Mapenzi yetu na mapenzi ya kila mtu ikamilike mapema. Hasa maswali gani yataibuliwa, hoja gani zitaibuliwa, hiyo ndio inaweza ikaregulate ukamilifu wake. Lakini hatutarajii kwamba ichukue muda mrefu, maelekezo yameshatoka. Hivyo
Fanya kazi ya kuhamasisha masuala mbalimbali ya haki za wasichana ikiwemo haki ya kupata elimu. Ndugu mgeni rasmi, our honorable guest and high table, I will talk a little bit in 1 minute about the context of Tanzanian girls as we stand, as we speak today. I will speak in Swahili, so hopefully our MC will summarize it so you get it. Nitazungumza kuhusu hali ya wasichana Tanzania na kwa nini hali hiyo inafanya jukwaa hili liwe moja ya majukwaa muhimu sana. Tunapozungumza leo, kutokana na hatua mbalimbali ambayo serikali yetu imechukua ikiwemo elimu bure, tunakaribia uwiano na actually tumefikia uwiano kwa jinsia za watoto wa kike na wa kiume kuanza shule, yani ule udahili darasa la kwanza wanapodahiliwa pale. Na hii inatuonyesha kwamba kama nchi tunapiga hatua kuelekea kwenye kuwa na usawa hasa linapokuja swala la upatikanaji wa elimu. Hata hivyo, nchini Tanzania inakadiriwa wasichana takriban 8,000 wanaacha shule au tunapata ule mdondoko, drop out, kwa sababu ya masuala ya mimba za utotoni kila mwaka, na hii ni kutokana na ripoti ya BEST. Lakini vile vile tunafahamu kwamba kati ya wasichana watano, wasichana wawili wanaolewa kabla ya kufikisha miaka 18. Lakini vile vile msichana Wanne tayari ameshawahi kuwa mama mdogo kati ya umri wa miaka 15 na 19, kwa maana they are already young mothers when they are like 15 to 19 years of age. Na tukiangalia takriban asilimia 43 ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi Tanzania yanatokea katika vijana wenye umri chini ya umri wa miaka 24. Na katika maambukizi hayo, yaani asilimia hiyo 43, asilimia 70 ni ya vijana balehe au adolescent girls. Na tunapoangalia masuala ya hedhi, pamoja na jitihada mbalimbali ambazo serikali na wadau wameendelea kuchukua, lakini takwimu zinaonyesha kwamba wasichana hukosa siku 4 mpaka 5 kwa mwezi kwa sababu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na hedhi, na msichana mmoja kati ya 10 huacha shule kabisa. Umbali mrefu kutoka nyumbani kwenda shule imeendelea kuwa changamoto kwa wasichana wengi katika maeneo ya Tanzania, hasa vijijini, yanayowafanya kuwa katika hatari ya kupitia ukatili wa kijinsia ukiwemo ukatili wa kingono.
That Girl Agenda will always be here. Next year there will be another Girl Agenda, the other year will be Girl Agenda. But we had specifically to have what topic or what change do we want to see in this Girl Agenda. As also Nico said, one among the things that we looked at is the policy or the law of child marriage. This law does not only affect the girls that are only in urban, but even in city, because I normally believe kwamba any girl who is from city or urban, they both live in the same universe and they both depend on each other. So if a girl is violated in Shinyanga or Rukwa, the same girl will come and live with a girl that is in town. So to make sure that these two girls, when they live in the same community, having the same understanding, we need to make sure that both areas are well and they are all also supporting the both girls. So kama Girl Agenda tukakubaliana kwamba tutaangalia sheria ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba ni mabinti wengi wanaacha shule, wanakatishwa ndoto zao kwa sababu ya swala zima la sheria ya ndoa. Lakini lengo letu ni kwamba sio tu kuiangalia na kuidiscuss, lakini tutoke na kitu ambacho tunaweza kukipresent kwako dokta, ukaangalia jinsi gani ambavyo serikali inaweza ikatilia mkazo kuhakikisha hicho kinaonekana.
Tunavyochelewesha kubadilisha labda hizi sheria au kutoa kodi kwenye pedi pamoja na vitu vingine tofauti tofauti, kitu ambacho kinafanyika ni tunachelewesha maendeleo ya jamii kwa ujumla. Tunafahamu huko chini kwenye jamii zetu kuna ndoto nyingi sana na kuna vitu vingi kwa namna moja au nyingine vinaweza vikatatuliwa kama kila msichana hapa au kila msichana kwenye nchi yetu akiweza kusimamia ndoto yake. Sasa sisi tumesema tunataka kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba haya mazungumzo yanapiga hatua na kwamba sisi kwa pamoja tunasema umoja ni nguvu. Bado sijaisikia hiyo nguvu kwa kweli. Umoja ni nguvu. Tunasimamia sauti na tunaziwasilisha sauti za watoto wa kike Tanzania nzima kuhakikisha kwamba tunapiga hatua ambazo kwa namna moja au nyingine zitasukuma zile ndoto ili tusukume gurudumu la maendeleo za jamii yetu yote ya Tanzania kwa ujumla.
Sababu mikoani, maeneo ya ndani. Kwa hiyo mabinti wanakuwa wanaacha shule. Unaona msichana yuko very bright, lakini mara nyingi ni mtihani wa darasa la saba. Kwetu sisi Wasukuma, binti akishafikisha umri wa balehe hapo anaanza kuhesabia ng'ombe, sababu anakuwa bado ni binti mdogo. Kwa hiyo anaanza kuhesabia ng'ombe. Kwa hiyo anaambiwa jibu vibaya, ukijibu vibaya, ukifaulu mimi na wewe. Kwa hiyo na hatuna sauti au tunasema watoto hawana sauti kwa maeneo yetu kule ya Kisukuma, hasa kule interior ndani. Hawezi kumpinga baba. Kama ni baba amesema itabidi iende hivyo, lakini anaenda kufaidika ni baba, lakini sio binti kutokana na matokeo yanayotoka. Hii ni kuonyesha kuwa wasichana ambao wako nje ya shule wanakumbwa na tatizo hili zaidi kwa kuwa sheria haiwalindi kama ambavyo wako ndani ya mfumo wa shule. Katika matukio mbalimbali ambayo tumeyafanya kabla ya siku hii muhimu, sisi wasichana kutoka makundi tofauti tofauti tulitoa mawazo mbalimbali kuhusu mitazamo yetu kuhusu ndoa za utotoni. Katika midahalo ya kijamii ulioongozwa na wasichana wenzetu kutoka Dodoma na Ili kuelimisha jamii kuhusu madhara ya ndoa ya utotoni na kutoa mitazamo kuhusu tatizo la ndoa za utotoni. Mmoja ya msichana mwenzetu kutoka mkoani Dodoma alizungumza madhara ya ndoa za utotoni na kutoa ushahidi wa rafiki yake aliyelazimishwa kuolewa akiwa na umri mdogo. Nukuu, rafiki yangu alilazimishwa kuozeshwa kwa mwanaume mkubwa aliyemzidi umri kwa sababu huyo mwanaume alilipa mahari kubwa. Kwa bahati mbaya, yule mwanaume alikuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na hivyo rafiki yangu aliambukizwa na alipata ukatili mbalimbali wa kimwili na kingono hadi ndoa ilipovunjika. Tatizo la ndoa za utotoni linaendelea kuleta madhara makubwa kwa wasichana na kutunyima fursa za muhimu kama kupata elimu, kufurahia maisha yetu ya utoto, huku tukiendelea na mzunguko wa umaskini katika jamii zetu. Labda nimkaribishe mzungumzaji wa pili.
Thank you for your words and your words of inspiration, your words of wisdom, and your call to action. Your words were deeply heard. And thank you to Ms. Rebecca. Rebecca, you are an inspiration to all as Executive Director of Msichana Initiative. And we know that the Flaviana Matata Foundation is also here, alongside the country director for Girl Effect, Ms. Kali.
Ya Zanzibar, nilikuwa mwenyekiti wa baraza la watoto. Kabla ya kuendelea, ningelipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuniwezesha kusimama hapa leo hii mbele yenu nyote, lakini pia ningelipenda kutoa shukrani kwa wale ambao wameniwezesha mimi niweze kupata opportunity hii ya kusimama mbele yenu, lakini pia ningelipenda kushukuru meza kuu kwa kuweza kuwepo hapa kama vile mama waziri na watu wote kwa ujumla. Ningelipenda kuendelea. Mimi nitaendelea kuhusu sera ya kodi kwenye taulo za kike ama pedi. Tunatambua kwamba taulo za kike ni bidhaa muhimu sana kwetu sisi wasichana ili tuweze kujihifadhi kipindi cha hedhi kila mwezi. Kutokana na bei kubwa za bidhaa hizi, wasichana wengi wanashindwa kuzinunua na hivyo kutumia vifaa ambavyo sio salama kwa afya yao. Wapo wasichana wenzetu ambao wanakosa siku 3 hadi 5 kila mwezi kutokana na kukosa bidhaa hii muhimu kwao. Wakati mwingine wazazi, katika shughuli iliyofanyika visiwani Zanzibar, mmoja wa wasichana wenzetu alisema hivi na nukuu, "Inakatisha tamaa unapomuomba mzazi pesa ya kununua pedi, anakujibu wewe ni mwari mzima unashindwa kuweza kuown pesa kwenda kununua pedi." Kwa hiyo hii tumeona ni kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao wanawakandamiza wasichana kwa kuambia kwamba yeye anatakiwa awe independent, atoke akatafute pesa ili aweze akanunue pedi. Hii inamaanisha kuwa kushindwa kupata bidhaa hizi kunaweza kupelekea madhara mengine kama hatari ya kujiingiza katika mahusiano mapema au kufanyiwa vitendo vya kikatili na kingono.
Tunaendelea kusema tujenge vituo vya malezi, wakati tuliangalia huku chini tulishindwa kuona ni namna gani sahihi ya kuwa na njia ya kusababisha tusiwe na hao watoto wengi wa mitaani, kwa sababu hatuwezi kukimbilia tu kuendelea kujenga vituo. Tunatakiwa tuwe na mabinti ambao mabinti wataenda kuwa mama ambao wataendelea kuangalia watoto wao vizuri, ili tusiwe na kizazi tegemezi. Lakini pia tukija na issue ya sanitary pads, kupatikana kwa pedi, tunashukuru mashirika mbalimbali ambao wameendelea kutoa hizi sanitary pads mashuleni, lakini pia kuna vyombo vingine vya habari kama vile EATV wanafanya Tunamthamini, lakini pia Flaviana Matata Foundation wanafanya kwenye baadhi ya shule na mashirika mengi ambayo yameendelea kutoa pedi kwa watoto wa kike, lakini bado ni kwa uchache. Kwa mfano nikitolea mfano mimi shuleni kwangu, hata robo ya wanafunzi shuleni hawafikii wanaopata pedi au hizi taulo za kike bure. Kwa sababu gani? Unakuta wanaotoa bado kuna uhitaji wa wanafunzi wengi kutoka maeneo mbalimbali, na wanatoa sana, wengi sana wamefocus kwenye maeneo ya vijijini, shule zilizoko mbali, lakini pia wanashindwa kuangalia changamoto iliyoko mjini. Mjini tunasema kwamba labda wazazi wametambuka. Mzazi unasema ametambuka, mzazi yani ile anasahau kwamba mwanaye kuna kipindi itafika kila mwezi atakiwa apate hela ya pedi. Yaani kwa kujiuliza tu kwa akili haraka haraka, kwa wazazi walioko humu au kwa jamii tunayoiona nje, kwa maisha ninayoishi mimi na watu tuliotoka sehemu mbalimbali, ni wasichana wangapi ambao mzazi wake kila ikifika mwezi au mwisho wa mwezi au najua ni muda gani mwanangu anatakiwa kupata Hela ya taulo za kike. Mzazi anakumbuka kumpa mwanaye, huyu ni mtoto wangu wa kike, nimpe hichi kiasi, nimpe hichi kiasi.